Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha mata ibn adam, anapokufa mwanadamu amali yake inasimama, illa min thalath, isipokuwa mambo matatu: sadaqatul jariya au ilmu yantafau bihi au waladun salih yad'u la. Ikiwa na mambo haya matatu aliyaacha, basi hiyo bahati yake. Ama wengine amali zao zimeshasimama. Wewe na mimi tunayo fursa ya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Unayo fursa ya kusoma Qur'ani, unayo fursa ya kutoa sadaka, unayo fursa ya kusimama qiyamul layl, unayo fursa ya kufanya khairi nyingi sana. Lakini malasaf wengi wetu, ndugu zangu katika imani, ikiwa wale waliokufa miaka 30 wakifufuliwa, wakija wakikupata, watakupata katika ile hali waliokuacha miaka 30 iliyobaki. Haujaongeza chochote zaidi ya kwamba umeongeza madhambi na sayiat. Wakifufuliwa waliokufa miaka 30 watakupata katika hali ile ile ambaye wewe ulikuwa nayo wakati ule walipoondoka duniani. Ndugu zangu katika imani, hizi fursa haziji mara mbili. Jaa fi Sahih Muslim, hadithi imekuja katika Sahih Muslim, hadithi ya Abu Huraira. Anasema Abu Huraira kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam yawman, siku moja Mtume aliuliza, sal man minkum al-yawm asbaha saiman? Qala Abu Bakar ana ya Rasulullah. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man minkum al-yawm at'ama miskinan? Qala Abu Bakar ana ya Rasulullah. Kisha Mtume akasema, man minkum al-yawm ada maridan? Qala Abu Bakar ana ya Rasulullah. Kisha Mtume akasema, man minkum al-yawm tabaa janaza? Akasema Abu Bakar ana ya Rasulullah. Mtume anauliza siku hiyo, nani kati yenu nyinyi leo ameamka amefunga? Bimaana sunna, sio Ramadhani. Masahaba kimya, Abu Bakar anasema ana ya Rasulullah. Nani kati yenu nyinyi leo amelisha maskini? Abu Bakar anasema ana ya Rasulullah, mimi nimelisha maskini. Nani kati yenu nyinyi leo amemtembelea mgonjwa? Abu Bakar anasema ana ya Rasulullah. Kisha Mtume akasema, nani miongoni yenu nyinyi amesindikiza janaza, maana amekwenda kuzika? Abu Bakar akasema ana ya Rasulullah. Mtume akasema majtama hadha alkhisal illa dakhala aljanna, havikusanyiki hivi kwa mtu mmoja isipokuwa ataingia aljanna. Bimaana katika sifatu ahlul janna, sifa za watu wa peponi ni kuwa na sifa kama hizi alizokuwa nazo Abu Bakar. Na lau kama Mtume sallallahu alaihi wasallam angeuliza nani amesoma Qur'ani asubuhi, Abu Bakar angesema ana Rasulullah. Nani amefanya adhkaru sabah, angesema ana Rasulullah. Nani ameamrisha mema, angeuliza na angeuliza, angekuta Abu Bakar yuko mstari wa mbele.